Hivi mwamkumbuka Peter Mensah, mwanafilamu aliyewika zaidi ulimwenguni kupitia mlolongo wa filamu za Spartacus? Spartacus iliyozalishwa na Steven DeKnight pamoja na Robert Tapert, waliovutiwa na simulizi ya shujaa wa Italia ya kale aliongoza mgomo na uasi dhidi ya utawala wa Kirumi kati ya mwaka 73 hadi mwaka 71 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Huyu Spartacus alikuwa ni mtumwa wa Italia ya kale ambaye pia alikuwa ni gladiator. Hawa gladiators walikuwa ni watumwa waliofunzwa kutumia silaha na kisha kupambanishwa na gladiators ama walinzi wa kifalme katika ulingo, huku wakipigana kufa na kupona kutetea uhai wao. Yote hii ilikuwa ikifanyika kwa minajili ya kuwafurahisha maelfu ya watazamaji na kuwaburudisha mabwanyenye pamoja na watawala wa Kirumi waliokuwa wamekithirisha umwagaji damu, uonevu na unyanyasaji wa kingono. Ni ajabu na unyama ulioje, yaani wenzako wafe halafu wewe ufurahike. Na isitoshe, watazamaji wengi wa filamu hii waliikosoa kuonekana kwa vipande vilivyoonyesha watu wakifanya vitendo vya kingono, huku wengine wakifurahia maudhui hizo za watu wazima kisirisiri. Hata hivyo, wasilojua wengi wetu ni kwamba filamu hii ilisawiri maisha ya kweli ya utamaduni wa kale huko Ulaya, hususan katika maeneo ya Ugiriki mpaka Rumi. Basi sogora huyu katika filamu hii ya Spartacus alicheza kwa jina la Oenomaus, mtumwa aliyekuwa ni mwalimu wa mapigano kwa magladiators katika jumba la Batiatus. Na pia Oenomaus alijulikana zaidi kwa jina la heshima la Doktore badala ya jina lake halisi. Na huyo ndiye Peter Mensah aliyepata kuzaliwa mnamo tarehe 27 Agosti mwaka 1959 katika eneo la Chiraa huko nchini Ghana. Huyu Mensah hutoka katika familia iliyojengeka vilivyo kitaaluma, kwani baba yake Peter Osei Mensah alikuwa mhandisi wa majengo na mama yake alikuwa mwandishi. Akiwa na umri wa miaka 6 tu alionyesha shauku yake ya kupenda sanaa ya mapigano na hata akaanza kujifunza mchezo wa karate. Alilelewa na kukulia huko kaskazini mwa London. Vilevile Mensah alisomea uhandisi, lakini hii haikumzuia yeye kushiriki katika majukwaa ya uigizaji. Baadaye alihamia Kanada na kufanya kazi katika kampuni la British Gas. Baada ya muda alihiari kuacha uhandisi na kuchupia uigizaji, basi huku mambo yake yakawa yanamwendea mswano zaidi. Na mnamo mwaka 2003 alijizolea umaarufu mkubwa alipocheza katika filamu ya Tears of the Sun, ambapo alicheza nafasi ya Lieutenant Azuka. Huyu Azuka alikuwa ni kiongozi wa wanajeshi wa Nigeria. Na kisha mwaka 2004 alionekana katika filamu ya Hidalgo ambako alitambulika kama Jaffa. Wanasema watu ya kuwa mjumbe huwa hauawi, lakini cha kuajabia mjumbe huyu walimua. Ngoja nikupe hadithi ya mjumbe yalomfika ya kumfika alau kwa uchache tu. Katika ile filamu ya kihistoria na ya mapigano iliyoitwa 300 iliyoongozwa na mtaalamu wa hizi kazi Bwana Zack Snyder, Peter Mensah alichezeshwa nafasi ya mjumbe wa Uajemi aliyetumwa kwa Mfalme Leonidas wa Sparta. Mjumbe huyo alikuwa na jukumu la kuwataka Wasparta kujisalimisha kwa mfalme wa Uajemi aliyeitwa Xerxes. Baada ya kuwasilisha ujumbe wake kwa jeuri na kukataa kwa dharau ombi la mfalme wa Sparta, basi alijipata akipewa teke takatifu mno na mfalme na hatimaye kutumbukia katika kisima kirefu mno. Hata hivyo, kifo cha mjumbe huyu kilikuwa ni ishara ya mwanzo wa vita vikali baina ya Wasparta na Uajemi. Nisikufiche mtazamaji wangu, hii filamu ya 300 ni miongoni mwa filamu bora mno na tena yenye mpangilio mzuri wa visa. Nasi FARUMAIN kwa kuliona hilo tumekusimulia mkasa huo wa wanajeshi 300 waliopambana na wanajeshi wanaokadiriwa kufikia 300,000 wa Persian hata kuibuka kidedea. Ili kuitizama filamu hii, linki ipo hapo chini kwenye uwanja wa kutuma maoni. Na pia sikwambii ile kazi murua aloifanya mbabe huyu katika series ya kibabe kabisa ya Spartacus. Kwa yakini humu ndani panga na jambia zilitumika kuliko kawaida. Tahadhari waungwana, hili tambala weka mbali na watoto wenye umri chini ya miaka 18. Aidha, mwaka 2008 alionekana katika filamu ya The Incredible Hulk alipochezeshwa kama General Joe Gregor. Halikadhalika mwaka 2009 Peter Mensah alionekana katika filamu ya Avatar, naye James Cameron alimchezesha nafasi ya kiongozi wa kabila la farasi. Kabila hili lilikuwa ni moja ya makabila mengi ya Na'vi yaliyokuwa yakiishi katika mwezi wa Pandora.
Kabila la farasi lilikuwa na uhusiano wa karibu sana na viumbe waliokuwa na mfanano mkubwa na farasi walioitwa Dire Horse. Pamoja na hayo, Bwana Mensah ametamba katika vigongo chekwa tu ambavyo ni pamoja na filamu ya 300 Rise of an Empire ya mwaka 2014 na pia filamu ya The Second Sound Beria ya mwaka 2016, The Scorpion King Book of the Souls ya mwaka 2018, Snake Eyes ya mwaka 2021, The Devil Conspiracy ya mwaka 2022 na filamu ya Gladiator sehemu ya pili ya mwaka 2024. Naam, ni Peter Mensah huyo, mwana wa Afrika, mwana wa Ghana. Pamoja na kuwa na uraia wa ughaibuni, lakini bado hajasahau alikotoka wala hajautweza usuli wake, kwani hujifadhili sana kuwa hivi alivyo. Huyu ndiye Peter Mensah, mwanafilamu mwenye uweledi na ustadi mkubwa, lijapo suala la kuitendea haki nafasi aliyopewa. Mlimwengu mie naweka tuo kwa hapa, huku nikikuomba usalie papa hapa FARUMAIN kwenye ulimwengu wa kifilamu ili uyajue mengi zaidi ya usuyo filamu. Asante kwa kunisikiza na wakati mwingine tena.